Maji haya mapacha haya tulianza kuyatumia tangu mwaka 1980. Nilizaa mtoto wa kwanza mmoja, ya pili ndio nikazaa mapacha. Na mtoto pia naye alishakuwa na mapacha vile vile. Katika kijiji kizima hivi kuna kaa zaidi ya 31 ambao wana mapacha. La la la. Haya maji hata miaka mitatu jaribisha.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea katika kijiji cha Lugonesi, wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi. Umbali kutoka Mpanda mjini alipo makao makuu ya mkoa mpaka hapa ni zaidi ya kilomita 140. Kilichotuleta huku ni huu mto maarufu kwa mto Mapacha. Mto huu unaambiwa ukitumia maji haya wewe na mwenza wako mnapata watoto mapacha. Na si kwamba maji haya ni dawa. Kama una uwezo wa kupata mtoto ukitumia maji haya unapata watoto mapacha. Tumezungumza na wazee maarufu katika kijiji hiki ambao wametuambia historia ya mto huu na pengine matokeo ya kutumia maji ya mto huu yalivyohusanishwa na watoto mapacha. Jina langu ni Malongo Mbeho. Direkta wangu ni Juma Kaziro.
Tulianza kuyatumia tangu mwaka 1980. Na nilizaa mtoto wa kwanza mmoja, ya pili ndio nikazaa mapacha. Na mtoto pia naye alishakuwa na mapacha vile vile. Haya maji tumeanza kutumia mwaka 80 na watu wanaendelea kuyatumia maji haya, na baada kuzaa mapacha waliendelea kuzaa mapacha katika kijiji kizima hiki. Hivi kuna kaa zaidi ya 31 ambao wana mapacha. Yaani kila nyumba ina mapacha. Na watu wa majirani zetu wa vijiji vya jirani huku na jirani huku namba 4 huku wametumia maji hayo sasa hivi na wenyewe wana mapacha. Alafu kwa imani tena kuna ambao walikuwa wanajenga zahanati hapa, walitumia maji haya wakati anaanza kujenga msingi, wametumia maji haya kwa imani tena, amesema naye ana mapacha. Kwa hiyo tukaamini kwamba maji haya kwa imani mtu kinywa anakuwa na mapacha. Hakuna chakula kingine mtu anakunywa ambapo mnachangia tu mnazaa mapacha. Tuliweke imani kwamba ni maji haya tunayanywa ndio yanasababisha vitu hivi.
Okay. Umesema ulikuwa na mtoto wa kwanza alikuwa ni mmoja, lakini waliofuata alikuwa ni mapacha.
Moja. Mapacha.
Ulivyompata wewe wa kwanza ulikuwa kabla hujatumia maji au baada ya kutumia pia?
Baada ya kuwa tumetumia maji haya.
Ndio ukapata mtoto wa kwanza.
Wa pili, yani uzao wa pili. Ndio pia na mapacha ndio vile.
Okay. Kwa hiyo ukitumia haya maji unapata mapacha mara moja tu au unaweza ukapata?
Zaidi. Kuna ambao wana mapacha mara mbili. Wamezaa mapacha tena wakarudi wakazaa mapacha tena.
Mligunduaje sasa utaratibu haya maji unasababisha mapacha?
Ni kwamba maji haya tuliweke imani kwa sababu kwenye koo zetu au vizazi vya kwetu hatuna mapacha. Sasa maji haya tumetumia na ambao alikuwa hajazaliwa mapacha wala ni historia ya mapacha, wana mapacha. Tukaweka imani ni maji haya. Na mama ametumia vile vile maji haya wanayo. Na wenye kupata mapacha.
Mfano nikichukua haya maji nikatoka nayo hapa Lugonesi nikaenda nayo Mwanza au mikoa mingine ambayo iko nje ya hapa, naweza nikapata pia watoto mapacha?
Yeah. Unapata kwa sababu kuna ambao anatumia akachukua akaenda kutumia na mke wake nyumbani. Kwa imani anasema naye ana mapacha sasa hivi.
Sasa nikija hapa labda nataka kuchukua ya maji labda lita 20 au lita 40 niende nikauze labda eneo jingine, kiimani hiyo mnawekaje au kuna tukio lolote limewahi kutokea?
Hiyo inategemea mtu anaweza akachota kwa sababu sasa hivi hatuweka utaratibu jinsi ya kutumia haya maji. Mtu anachota tu anaweza kufanya biashara kwa sababu nini? Hatujaweka utaratibu jinsi ya kulinda maji haya. Hatujaweka utaratibu jinsi ya kuyalinda.
Mligundua lini hiki chanzo?
Chanzo hiki tumegundua tangu mwaka 1980. Kilikuwa kiko chini sana. Hapa kwa sababu korongo hili iliteremka hapa. Haya maji ilikuwa inaweza kuweka tenki ile kubwa sana. La lita karibu 10,000. Linasimama na maji yanadondokea ndani. Hapa maji yalijaza huu mtaro leta udongo imejaza sana hapa. Kwa hiyo ndio maana ikawa maji yalikuwa yanatoka juu sana. Yalikuwa yanatoka juu sana. Imetitia kwenda chini.
Okay. Tangu mwanze kuyatumia na kuyaona hapa, Yamewahi kukatika au kuisha?
Hapana, hapana, ya katika maji haya. Tena kiangazi ndio anazidi sana. Yanakuwa mengi kuliko hivi. Sijui. Siwezi kuelewa. Yaani kwa kiangazi haya maji huwaga yanazidi kwa mengi zaidi kuliko masika. Hayakaukagi. Na yanatokea ni hapa hapa tu.
Tunaomba tupe siri ya haya maji kwamba nikiyachukua mimi yanaweza kukaa muda gani yakaharibika.
Maji. La la la. Haya maji hata miaka 3 weka kwenye nani dumu lile la maji safi. Yafunike, yaweke hata miaka 5 utakuta yako vile vile meupe, wala hayatoi rangi aina yoyote. Tumethibitisha kwa kuweka maji, hata kuweka mashambani kule unaweka yanakaa. Haya maji utakuta yako vile vile jinsi yalivyokuwa, yanang'aa, hata tikisa hatoi povu. Safi kabisa. Na ukiangalia maji yaliyotoka kiwandani weke na maji haya, unaweza ukasema haya ndio maji safi. Yaani yanang'aa zaidi kuliko. Kabisa. Jaribisha.
Mimi sikuwa naamini kabisa kwamba hiyo kitu inaweza ikawa kweli. Lakini ilipofika 2016 mke wangu alikuwa mjamzito, basi wakazaliwa mapacha hawa mnaowaona hapa. Basi na mimi nikaendelea kuamini kweli ule ni mto Mapacha. Baada ya hapo na wengine nyuma yangu tena wanaokunywa maji pale wamezaa mapacha. Basi tukaendelea kuamini kabisa kwamba ule ni mto Mapacha. Lakini pia kuna dada yangu ambaye ni kama wa mwisho, karibu na mwisho kunifata, alikuwa Dar es Salaam, naye alikuja kufuatilia hiyo akanywa maji yale, na sasa hivi naye ana mapacha.
Wako wapi ya mapacha?
Mapacha wako Kilimanjaro sasa hivi. Ndio.
Wewe ni mtu wa Kilimanjaro.
Mimi ni mwenyeji wa Kilimanjaro lakini ni mzaliwa wa huku. Ndio.
Kwa sababu umekuwa mzaliwa wa huku, kwenye familia yako na wazazi wako kuna mapacha wengine tofauti nao?
Hapana. Yaani kwenye historia yetu sisi hatunaga mapacha zaidi ya hawa ambao ndio tayari wamejitokeza, na imani ikaendelea kutokea kabisa kwamba kwetu kwa kuwa hatuna mapacha, basi kwa namna moja ama nyingine kwamba ule mto maji yake ndio yamesababisha kwamba sisi tupate mapacha ambao tulikuwa hatuna hata koo ya mapacha.
Ni vitu gani vya kuzingatia sasa kwa mtu ambaye anahitaji kupata watoto mapacha?
Vitu vya kuzingatia kutumia maji haya ni vitu viwili tu. Ni mtu na mwenza wake wanachukua maji haya wanakwenda kutumia pamoja, Mungu akijalia basi wanaweza kupata mapacha. Naam. Lakini pia wapo watu ambao wamekuja kuchota maji haya, wamekwenda nayo huko mikoani, wameyatumia maji haya kwa kushirikiana mwenza na mwenza, basi wamebahatika nao kupata mapacha. Baada ya hapo walikuja kutupa taarifa kwamba jamani, tumetumia maji ya mto Mapacha, tumebahatika kuzaa mapacha. Hivyo mto huu ni mto wa kihistoria, na kwa maana hiyo tunaamini kwamba mto huu mtu akitumia na mwenzi wake basi anaweza kupata mapacha. Maji haya hayatakiwi kuyatumia wewe peke yako. Maji haya yanatakiwa kuyatumia wewe na mwenza wako. Kwanza hata mimi pia ninao mapacha. Ninao mapacha tena watoto wawili wa kiume. Ninao nyumbani. Saizi wana miaka takriban niseme wana miaka 11. Na ndio niseme ni kama ndio vitinda mimba wa uzao wangu. Si kwamba labda pengine ndio nimefikia kaditama, lakini kwa mke wangu hao niseme ndio kama vitinda mimba. Baada ya kutumia maji haya nimewapata watoto mapacha. Lakini pia yupo ndugu yangu mwenyekiti wa kitongoji wa maeneo haya, na yeye alikuwa hana matumaini wala imani yoyote, lakini alipoanza kuyatumia maji haya kwa imani thabiti ya kwamba nahitaji na mimi mapacha, na yeye pia alibahatika kuwapata mapacha, na sasa nadhani wana takriban kama miaka 5 aliwapata watoto wa kiume wawili.
Kuna utaratibu gani wa kufika mpaka eneo hili?
Taratibu za kufika hapa bado hatujaweka mfumo vizuri, lakini pia wanapokuja basi waifike ofisi ya kijiji cha Lugonesi, wauone uongozi, waweze kufika hapa na wapewe maelekezo ni namna gani wanaweza kutumia maji haya na pengine kubahatika kupata watoto mapacha.
Tofauti na kunywa maji haya kwa watu ambao wanakuja kwa ajili ya kupata watoto mapacha, maji haya yanatumikaje pia kwenye jamii?
Maji haya kwenye jamii yanatumika kwa watu kuja kuchota kwa maana ya kuyatumia, kwa sababu niseme tu kwamba maji haya hayana dosari ya aina yoyote. Siwezi nikasema kwamba ni maji safi na salama, nitasema ni maji safi kwa sababu haya maji yanatumika na watu wote, na pengine wakichota maji haya wakilinganisha na maji yanayosindikwa na kuletwa kwetu kwa maana ya kuuzwa, hayana utofauti wa aina yoyote. Lakini pia maji haya historia yake, unaweza ukayachota maji hayo ukaweka kwenye kiroba chochote kile, ukaenda ukayaweka hata muda wa miezi 6, ukienda kuyachukua ukiyatumia Huwezi kuweka tofauti na maji haya. Yanakuwa ni maji ambayo yapo kwenye yani ni kama vile yameshasindikwa lakini hayajasindikwa. Yeah.
Chanzo chake ni nini?
Chanzo chake kwa sababu hatujafuatilia sana, kwa sababu hatuna uwezo wa kuikemia zaidi. Kama tungelikuwa na uwezo wa kuikemia, nadhani tungekosha gundua ni nini kinachopelekea maji haya yaendelee kuwa salama sana na pasipo kuharibika wala kuota kutu juu ya kwenye utando wa labda pengine wa chupa. Manake kuna maji mengine unaweza kuchota ukiweka siku mbili tatu yanakuwa na utando juu, lakini haya hata miezi 6 hata kwa mwaka unaweza kuyahifadhi na wala yasiwezi kuharibika.
Kwa hiyo hii ni imani ambayo hatuwezi kuiondoa kwenye akili za watu, na hivyo wale wanaotamani mapacha na imani ikawaelekeza wakapata ushuhuda wananchi walioko hapa Lugonesi waje wapige maji kwenye mto Mapacha ili wapate mapacha. Kwa hiyo rafiki zangu wanaonisikia ambao wamekuwa wakisema wanatamani mapacha, ingawa mimi tuliwapata si kwenye mto huu, basi kama imani inaungana na watu wenye imani hapa, maji yako hapa, maji ya bure haya nimeyagusa hapa, ni ya baridi yako vizuri, ni kwenye chemichemi ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia watu hapa Tanganyika Lugonesi bure. Lakini jambo la pili, hii hali hii ni uhifadhi wa mazingira. Kwa mimi nitatoa wito kwa wananchi wa Lugonesi na Wanatanganyika na maafisa wetu wa mazingira waje waendelee kufanya tathmini ya kwamba tukiendelea kuwa na hiki chanzo, utunzaji wake ufanyike namna gani, miti inayozunguka eneo hili lote isikatwe ovyo. Ninafahamu mto huu sasa, mto Mapacha unapeleka maji yake mto Malagarasi na hatimaye yanaingia kwenye ziwa Tanganyika. Kwa hiyo hata tukishuka kule mbele kidogo utakuta kwamba mto huu maji ni mengi kuliko unavyoonekana, kwa sababu ni chemichemi inayotoa maji. Kwa hiyo hapa chini hapa kutakuwa na akiba, kuna reserve ya maji ya kutosha. Kutakuwepo na water table ambayo ina maji ya kutosha. Sasa maji haya ili yatunzwe, lazima miti hii iendelee kuwepo. Na kama tusipoitunza na kuilinda, basi ipo siku mto Mapacha unaweza ukapotea. Lakini sasa hili eneo linafaa kwa utalii, na nimefahamishwa kwamba watu wanakuja, lakini sababu hapa bado hatujawa na wazo ama hatujahama kwenye namna ya kufikiri, lazima hapa watu wajenge hoteli. Wakijenga hoteli hapa, wakaweka kambi maeneo karibu na hapa, mtu anaweza akaja na mke wake, anaweka kambi ya siku moja siku mbili, asubuhi anapiga maji, anapiga maji, wazee watamuelekeza. Alafu baada ya hapo basi Mungu akijalia mapacha hao.